Ongelea kwamba identify key people, chagua watu wenye uzoefu kwenye eneo ambalo unataka kufanya. Sasa swali langu ni kwamba watu wengi wamepotea kwa kuchukua uzoefu wakajikuta wanafanya kama walivyofanya watu wengine. Sasa na kuna kusudi pia la mtu kulifanya. Ili ufanye tofauti, ni kipi unatakiwa uzingatie, hata kama kuna mtu ambaye unajifunza kutoka kwake? Je, ufanye kama yeye ama kuna kitu gani cha kuzingatia?
Ni swali zuri. Ukiangalia katika kitabu cha Biblia, Paulo anamwambia mwanafunzi wake Timoteo, anasema kwamba uniigilize mimi, imitate me as I imitate Christ, kwamba unifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa maana kwamba ukiona kwamba mimi simfuati Kristo, usiendelee kunifuata. Kwa hiyo mtu ambaye wewe utamchagua akufundishe, akuelekeze jambo fulani, anatakuwa ni mtu ambaye kweli umemthibitisha, ili usije kujikuta katika namna ambayo unachukua mambo kutoka kwake na yanakuwa kikwazo cha wewe kuifikia hatma. Kuna ile ya you learn from them but you don't become them. Haina maana kwamba kwa sababu najifunza kutokea kwako basi niwe kama wewe 100%. Unachukua kitu fulani kutokea kwao, kitu fulani ambacho wewe unaona ukikipata kile kitakusaidia katika wewe kutimiza hatma yako. Na lazima uwe makini sana unapochagua hao wanasii au unapochagua mentors, ama sivyo unaweza ukajifungia nira na watu ambao watakupoteza badala ya kukusaidia. Lazima ufanye. Kuna mtu unakutana naye barabarani, mimi naona vijana wengi nakutana nao barabarani, anakuambia can you be my mentor? Ni kwamba unaweza ukawa, naomba uwe mentor wangu, yani mnasi wangu, lakini mimi anifahamu, mimi simfahamu, nimekutana barabarani. Kwa lazima awe ni mtu ambaye ni wa karibu, ambaye mnaweza mkaonana, umemjua, umemwangalia kwa kina, ukajiridhisha, ndio anaweza kuwa mentor wako wa karibu. Ama sivyo unaweza ukaenda katika kipengele cha pili cha watu ambao wanakuwa mentors wako, lakini kwa kuwasoma, kwa kufuatilia hotuba zao. Kwa mfano mimi naweza kusema Mwalimu Nyerere ni mentor wangu, ingawa sikukaa naye barazani mwili kwa mwili, lakini kwa kupitia falsafa, kupitia mawazo, nimeshakaa naye mara nyingi barazani kwa kusoma vitabu vyake na kumuelewa alichokuwa anakihubiri. Naam.